Mwanahasbilioni Diamond Platnumz ametangazwa kama mshindi wa mwaka 2022, yaani msanii bora kwa mwaka 2022 kwa tuzo ambazo zimeandaliwa na kutangazwa siku ya jana zinazofahamika kwa jina la EAEA, yani East Africa Entertainment Awards. Kuna maneno mengi sana ambayo watu wamezungumza, lakini ambacho nahitaji kukifahamu kwanza, msanii bora wa mwaka kutokea Tanzania mwaka 2022 ametangazwa kama Diamond Platnumz. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni, kwa mjibu wa tuzo ambazo zimetangazwa usiku wa kuamkia siku ya leo, nadhani wewe ni miongoni mwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kuanzia wale ambao ni mashabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz, najua hii story mtakuwa mmeipokea, lakini pia kupitia Instagram page ya HBTV_Hasbillion tulishawasogezea hizi taarifa zote na tumewapa listi kamili ya wasanii ambao wameibuka na ushindi wao bwana. Although kwenye kipengele cha Artist of the Year kupitia EAEA People's Choice, Diamond Platnumz ameweza kuibuka kama mshindi, na of course kuna baadhi ya watu ambao wanakataa kabisa, mashabiki wa timu ya pili wanakataa kabisa kwamba Diamond Platnumz hakustahili kuweza kupokea hizi tuzo. Nitawasogezea hii story nikiwa na moja kati ya wachambuzi wazuri sana kwenye haya masuala ya tuzo, lakini kabla sijaenda huko zaidi, nikupe kidogo kile ambacho wao wenyewe walikitaja. Nadhani kupitia hii simu unaweza pia ukawa unaona, eh? Lakini pia kupitia video na insights ambazo zinapita kwenye hii video unaweza kuwa unaona kwenye swala la kile ambacho kimeweza kuandikwa. Nipo kwenye page ya waandaaji wenyewe wa tuzo, yani wale ambao wamehusika kwenye kuandaa hizi tuzo ambao wanafahamika kama EAEA_awards kwenye social media zao, yani kwenye mitandao yao ya kijamii, especially kwenye mtandao huu wa Instagram ambapo wanatumia hilo jina la EA Entertainment Awards, ambapo wao kwenye bio yao wameandika ujumbe wao wanasomeka kama the popular choice platform for East Africa. Na kwenye hii tuzo ambayo Diamond Platnumz ameibuka kama mshindi, waliandika ujumbe huu hapa ambao unahitaji ni usome kwa ajili yako mwana Hasbillion, na uweze kuwa sehemu ya watu ambao hata utakapokuwa unamwelezea mwenzako pia iwe rahisi kwa upande wako kuweza kutoa detail ambazo zinaeleweka. Nakumbuka wakati story ninaiandaa mwanzoni kabisa, kabla sijakusogezea wewe, kuna watu ambao nilizungumza nao kuhusiana na Diamond, ni kweli alikuwa anastahili kuweza kuipokea hii tuzo kwa mwaka 2022. Kuna watu wakapiga madongo wakasema hapana, nadhani hizi ni tuzo ambazo wao wanajua ni kwa nini wamempatia, lakini Diamond alikuwa hastahili. Kabla sijausomea pia baadhi ya comment kutoka kwenye peji zote ambazo ni kubwa ameposti kama msanii ambaye ameshika nafasi ya kwanza, niambie kwa njia ya comment kwa upande wako una lipi la kuzungumza kwenye kipengele hiki cha best male lakini best artist of the year kwa mwaka 2022 kutokea Tanzania. Nikupeleke sasa kwenye hii post ambayo wao wenyewe waliweza kuiposti na kumtangaza kama Artist of the Year 2022. Wanaandika hivi, hii post nadhani unaiona pia, ambayo pia inapita kwenye hii video, nadhani unaiona vizuri. Waliandika hivi: East Africa Entertainment Awards People's Choice Artist of the Year in Tanzania. A winner is Diamond Platnumz. Wakaandika nchi ambazo zilikuwa zinahusika hapa. Wametoa, ukisoma vizuri mwana Hasbillion kupitia hii simu, kuna bendera ambazo unaweza kuwa unaziona, eh? Nadhani unaziona hapa chini kabisa. Kuna bendera ya Tanzania, kuna bendera ya Kongo, kuna bendera ya Kenya, kuna bendera ya Uganda na kuna bendera zingine hapa. Kuna jumla ya bendera zipatazo 7. Na hizi zote zinaonesha kwamba Diamond Platnumz ameongoza kwenye hizo nchi. Ambacho walikiandika, waliandika hivi: Congratulations on your well deserved 100% win. Yani hongera sana kwa ushindi unaostahili wa 100%. Yani kama ulikuwa una doubt, wao wamempa 100% ya kwamba alikuwa anastahili kuweza kupokea tuzo hiyo. Wameweza kumtagi wakasema @DiamondPlatnumz, wakasema hashtag East Africa Arts and Entertainment Awards. Wakawa wameweza kuandika hivyo. Nikusomee baadhi ya komenti za wadau ambao wamejitokeza na wao pia kuweza kutoa maoni kutokana na hiki kipengele ambacho Diamond alikuwa ametajwa, na kwa hapa nitakusomea komenti 20 ili uweze kujumuika na mimi mwanzo hadi mwisho bila kuruka comment. Nitaruka comment tu ambayo ina matusi. Nadhani sio busara kuweza kuisoma. Comment ikiwa na matusi, of course nitaachana nayo. Nina comment ya mtu wangu anaitwa Manmiri_TZ, ameachia alama ya moto akasema GOAT, G-O-A-T, GOAT, yani greatest of all the time. Lakini pia nina comment ya Queen 0103 amesema Lion ulistahili. Ninayo comment ya Justin Weusi amesema Platnumz, akaachia alama tatu za fire na then akaachia alama ya bendera. Nadhani pia mwana has_billion unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao pia unaona kile ambacho ninakisoma, lakini pia kupitia akaunti yao pia baada ya hii video, baada ya kukamilisha mwanzo hadi mwisho, unaweza pia ukaenda pale na ukatazama kile ambacho nilikuwa nakisoma ili uweze kuona kwamba hakuna lolote ambalo limetoka tofauti. Kuna Wili_Dangote anasema Lion ni wa moto sana. Kuna Lems Babalao anasema Simba Platnumz na akachia pia alama ya moto. Hii ni comment ya 5 kuisoma. Nimekwambia nitakusomea comment 20, kwa hiyo jumuika na mimi. Nina mtu anaitwa Brighton 1235 anasema saluti my bro from Tanzania, akachia alama ya moto. Kuna mtu kutokea, nadhani huyu kama sio Rwanda basi ni Congo, lakini pia anaweza kawa anatokea Burundi, anaitwa Irakoze Mwajei, haya majina fulani hivi ambayo wanao watu wa huko. Amesema wow, akaachia pia alama za moto. So ni moja kati ya kitu ambacho naye amekiongea. Comment ya 7 ni kutoka kwa Dizo Brown Classic, anasema the best artist of all the time. Daki Mwajuma anasema Simba ni moto. Lakini pia Difavor anasema congratulations Diamond Platnumz. Kuna Diwani anasema he is a king of the kings. Do. Behind the camera nina my brother anaitwa Johnny Monga, waga apende kabisa kuzungumzia kitu kama hiki. He is the king of the kings, anakuambia ni sifa za Mungu tu. Of course pia ninao comment ya Kiboko Yao, anasema Simba ni wa moto, hata mkibisha yeye ndo lion. Okay, basi poa. Platnumz News anasema lion himself, amekaa pia kwenye hilo. Nina comment ya Davian anasema Simba hata mkimkataria ataendelea kuwa mkubwa. Comment hizi mwana has_billion nazisoma hapa na unaona pia hakuna comment ambayo nairuka. Nilisema nitaruka comment yenye matusi. Comment ya 9 kutoka kwa Mnyatu anaachia tu emoji za moto. Nina comment ya Official Jeff amesema hiyo siwezi kurepeat by the way. Nimepata pia comment ya Iben Kodi 83. Yeye alichokifanya amemtagi Diamond, akamtagi Babu Tale, akamtagi Baba Levo, akamtagi Salama SK, akamtagi na Salama Jabiri. Sijui anaingiaje hapa. Amemtagi akachia alama tu za appreciation. Comment za kumsifia zimekuwa ni nyingi sana. Mimi naomba niachane na comment za kumsifia, nianze kupembua baadhi ya comment ambazo kuna wale pia ambao mnatazama na hamjakubali kabisa ushindi wake, si ndio? Tuone kama kuna watu ambao wameungana na nyie. Kuna mtu ambaye amekuja kuwatagi, amemtagi Harmonize na akasema huu ndo moto wako. Hii hapa anaitwa Lady the Greatest. Comment hii hapa. Nadhani una zoom na kutazama vizuri hii video. Lakini pia nimeipata comment ya Michael anasema hivi, Platnumz Lion is God of all the time. Hii hapa pia comment. Nilikwambia nitaruka comment tu ambayo itakuwa ina matusi tu peke yake. Nimepata pia comment nyingine ambayo inasema hivi, yeah, this is Simba Lion Big Boss, na kamtagi pia Diamond Platnumz. Halafu kuna jamaa ambaye amekuja hapa akawatagi Basata. Amewatagi Basata, sijajua alikuwa anataka nini. Ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipata. Robi anasema hivi, Basata, you must learn something next time. Hii ni comment kutoka kwa Robi_the_classic. Amekuja akaandika huo ujumbe. Lakini pia nimesoma komenti nyingi hizi za kumsifia nyingi sana na ziluka kwa sababu najua tumeshazizoea sana. Kutoka kwa KSB 7KSB anasema hivi, Hakuna msanii aliyefanya vizuri Tanzania kama Alikiba, to be honest. Hakuna msanii aliyefanya vizuri Tanzania kama Alikiba, to be honest. Masaa 12 yaliyopita nimeipokea hii comment ambayo ameitoa KSB7 KSB. Amezungumza hivyo. Unazungumza nini mwana Hasbillion kwenye hii comment? Kwenye upande wa msanii ambaye ilibidi awe best artist from Tanzania 2022, KSB7 KSB7 amezungumza hivyo. Naendelea na comment zingine pia ambazo nimezipokea hapo, unaweza kuona na peruzi sana na tafuta zingine. Kuna mrembo anaitwa Darren amekuja akasema what happened? Anauliza what happened? Nini kimetokea? Kwa nini Diamond Platnumz? Nisiwachoshe sana. John Monga, hii video inabidi isizidi dakika 8. Niwaambie tu wana Hasbillion wasichoke sana, ili tupite tu kwenye zile comment. Ikifika tu dakika 7 nishtue, ili mwana Hasbillion asiweze kushoka na hii. Naomba niachie hapo kwenye upande wa comment section, nikupeleke kwenye kile ambacho WCB wenyewe waliweza kukipost, ili tuone nao pia wanazungumzia vipi Diamond Platnumz kuweza kuwa mshindi, kuibuka namba 1 Best Artist 2022. Kwa upande wa WCB Wasafi kwenye akaunti yao ambayo kwa sasa hivi ndo akaunti yenye wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwenye recording label ambazo zipo nchini Tanzania, WCB_Wasafi, ikiwa na wafuasi wapatao 4,200,000. Sasa kwa wao walichokiandika mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangazwa kama mshindi ambaye ameongoza kwa mwaka 2022, waliandika hivi: Diamond Platnumz is the artist of the year in Tanzania 2022. Wakaweka emoji 4 za kushukuru waandaaji wa tuzo ambao wanaenda kwa jina la EAEA Awards na wakamalizia na WCB for life. Nadhani pia kama umepata airtime na una simu yako, baadaye unaweza kupita pia kwenye akaunti yao Wasafi, ambao not Wasafi by the way, ni WCB Wasafi Recording Label ndo ambao wameweza kuandika hili na wakaweza pia kushare na sisi kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona mwana Hasbillion. Nikienda kwenye upande wa comment section na kusoma kile ambacho wadau wamefunguka nao pia kwenye upande wa WCB. Nilikuwa nakusomea kutoka kwenye page ya waandaaji wa hizo tuzo. Kuna jamaa anaitwa Kiboko Yao. Huyu jamaa amemtukana Harmonize kiukweli. Nadhani hii comment sio nzuri kabisa. Na kwa upande wangu pia inaniwia vigumu sana kuweza kuisoma. Kuna mtu anaitwa France_Msafi, yeye ameandika hivi. Anasema Simba is my number one. Congratulations and may God add you to another dose. Do. Tuachane nayo. Kuna mtu ambaye amekuja hapa anaitwa Juma Hassan. Naye pia ametukana. Anashindwa sana kuzisoma hizi comment kiukweli. Kuna comment hii ambayo ina mkashifu Harmonize, lakini kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa haina matusi ndani yake. Anasema unaleta mambo ya bibi kizee na mjukuu wake. Ona wanaume wanavyo deserve. Sio comment nzuri, nadhani tuachane nayo. Kuna mtu ambaye anaandika hivi: isingekuwa TZ na watu wasingeongea sana. Hapa nchini kwetu Kenya wapo watu wapo kimya mno. Lakini nikwambie Chibu, wewe ni namba 1 daima East Africa. Kama uliandika hii comment umepita kwenye YouTube channel ya HBTV na umekutana na hiki ambacho nimekisoma, tuambie kwa njia ya comment ili watu wajue kwamba tulisoma comment yako pia. Anaitwa Kalonda 520 520. Nilimwambia director wangu behind the camera John Monga zikifika dakika 7 tu atushtue tusije tukakuweka sana kwenye hili. Ni kwa sababu nahitaji nihakikishe kwamba nimekupa kile ambacho unatakiwa kukifahamu. Nina comment kutoka kwa Nasaya Omari, anasema hivi: jamani, hivi sio zile za Kitanzania tulizosusa TMA? Anauliza. Of course sio za Kitanzania eh? And I guess you know that sio za Kitanzania. Kuna jamaa anaitwa Mavoinsa, jina lake gumu kidogo, lakini ni Mavoinsa 17. Anasema hivi: kwa wale wanaopenda miteremko ya Instagram, endeleeni na miteremko yenu, Sisi tupo busy na tuzo. Lakini pia nimepata comment nyingine kutoka kwa Ambush, anasema it had to be normal for Diamondplatnumz for he deserve a lot of them. Do. Aya bwana. Kuna jamaa anaitwa Ari Kasim 749 anasema hivi, huyu mwamba ni wa moto, ukimgusa unaungua. Ndo hatari sana. Kuna jamaa anaitwa Baka the Boy anasema bro, Mungu akujalie sana kwa ambacho unakifanya. Huku mtaani kuna watu wanaongea sana. Kwa hiyo bro, wewe chapa kazi tu, usijali maneno ya watu. Mi bro nakukubali sana, niwe mkweli tu. Maana video ninajua wewe ni miongoni mwa watu ambao pia utakuwa ulipitia comment section ya vile ambavyo vilikuwa vinaongeleka na utakuwa pia unatambua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment section kipi ambacho umekiona? Mrembo wangu, kipi ambacho umekiona? Na nitaendelea pia kusogezea pia updates zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza 24/7 kila ambapo nitakuwa nimezipokea. By the way, pia ninayo comment nyingine ambayo nilisema nitakusomea. John Monga ataniruhusu niendelee kuzisoma hizi ama nisiendelee kama muda unaruhusu. Boss, muda unaruhusu? Kidogo eh? Ananiambia kidogo. Naomba ni kuache unipe upande wa comment section maoni yako. Diamondplatnumz alikuwa anastahili kuwa msanii bora wa mwaka 2022 kama ambavyo wao wameandika, ama alikuwa anastahili kuwa msanii bora kama ambavyo tuzo zimeandika? Maana zimeniambia a big winner Tanzania Artist of the Year is Diamondplatnumz. Nadhani unashare na mimi hii video na unaona kinachoendelea eh? Si ndio? Kutokea nchini Kenya mmekuwa mkiwa wadau wakubwa sana wa HBTV. Niambieni, tiririkeni kwa njia ya comment. Nyie mnasemaje hapo Kenya? Mlichokiona kwa mwaka 2022, Diamondplatnumz alitakiwa kuwin, lakini pia najua kuna ambao mna tune in kutokea nchini Marekani. Watu wangu kabisa Inshavile kutokea Kansas umekuwa ni mdau namba 1, lakini Lubaga kutokea Burundi ukiwa unapatikana New York City, nadhani umekuwa ni miongoni mwa wadau kubwa ambao comment zenu huaga haziachi kuonekana sana. Niambie kwa njia ya comment. Lakini pia nina mtu wangu ambaye amekuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana kutokea Dubai. Nadhani unajijua eh. Niambie kwa njia ya comment pia kwa upande wako hilo umelionaje. Lakini nina watu wangu ambao pia ni wafuatiliaji namba 1 ambao kwa nyie pia mmekuwa mkiona yale ambayo amekuwa akiendelea, lakini mmekuwa mtupi airtime kwa upande wa comment section. Leo nahitaji mtiririke kwa njia ya comment, mniambie nini ambacho mnazungumza kutokana na hili. Mimi naishia hapo na nitaendelea kuwasogezea update zingine hapo baadaye. Hakikisha tumesubscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini kama pia unatembelea na bado hujasubscribe, make sure umesubscribe kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine. Instagram behind the camera is John Monga, unaweza kumpata kwa hilo jina, lakini pia kupitia YouTube channel yetu HBTV na Instagram page ya HBTV ni HBTV_hasbillion, na mimi mwenyewe pia Hars_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.